Mahakama Kuu nchini Uganda imetoa uamuzi kwamba raia hawapaswi kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi na kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa hukumu za adhabu ya kifo wala kifungo cha maisha kwa wanajeshi. Maamuzi hayo yamepokelewa kwa furaha na wanasheria wakisema utekelezaji wake ambao jaji mkuu ameagiza uanze mara moja utasababisha kutupiliwa mbali kwa kesi za wafungwa wa kisiasa ikiwemo mwanasiasa wa upinzani Kizza Besigye. Mwandishi wetu wa mjini Kampala, Lubega Emmanuel, ametutumia ripoti ifuatayo.
Rufaa ya kupinga maamuzi ya mahakama ya kikatiba iliyowasilishwa na mkuu wa sheria mwaka 2021 imecheleweshwa kwa miaka 4. Katika kipindi hicho, jeshi limekosolewa kuandama raia kwa kuwakamata na kuwazuilia kwa muda mrefu bila ya kuwafungulia mashtaka ambayo kwa mtazamo wa wengi yamekuwa na hila za kisiasa. Kwa mfano, watu kadhaa ikiwemo wafuasi wa chama cha upinzani cha NUP walibaki rumande tangu mwaka huo na kuachiwa hivi majuzi. Hii leo jopo la majaji saba wa mahakama ya kileleni Supreme Court wametaja mahakama ya kijeshi kuwa tu na mamlaka ya kunidhamisha wanajeshi na wala haina idhini kikatiba kuendesha kesi dhidi ya raia. Jaji Mkuu Alfonse Owiny Dollo ametoa tamko la maamuzi ya pamoja la majaji wote hao na kutoa agizo utekelezaji wake uanze mara moja.
All charges or ongoing criminal trials or pending trials before the courts martial involving civilians
Mashtaka yote na kesi zote za uhalifu zinazoendelea kusikilizwa na mahakama ya kijeshi zikihusisha raia lazima zisitishwe na kuwasilishwa katika mahakama ya kisheria.
must immediately cease and be transferred.
Wanasheria na raia mbalimbali wamepokea maamuzi hayo kwa furaha. Wameelezea kuwa Uganda imeondokana na mkondo hatari wa kutawaliwa kijeshi, ili hali inadaiwa kuna haki za kidemokrasia na kuheshimiwa kwa haki za binadamu.
Na hiyo kitu imetufurahisha sana, na sasa hiyo inamaanisha ati hata Dr. Kizza Besigye pamoja na mwakilishi wake Haji Obeid Lutale watapewa huru, watatolewa katika General Court Martial.
Walikamatanga wenye sio wa jeshi, wakakuchukuanga kwa koti ya jeshi, wakatupiga, wakafanya nini.
Maamuzi hayo aidha yamewapa nafuu wanajeshi kwamba nao hawatahukumiwa adhabu ya kifo au kifungo cha maisha katika mahakama za jeshi. Kulingana na mahakama ya kileleni, adhabu kama hizo hukiuka haki zao kutendewa haki kwa kukosa kupata nafasi kujitetea dhidi ya mashtaka. Aidha, majaji wametoa angalizo kuwa wanaohudumu kwenye jopo la mahakama ya kijeshi hawana mafunzo ya kisheria na kwa hiyo hawawezi kutoa hukumu za kisheria. Mwanasheria Said bin Sharif amefafanua hivi kuhusu swala hilo.
Ushindi wa pili ambao tumepata ni kwamba mahakama imesema ati yani wawakilishi wa jaji ambao wako kwa hiyo koti yani au si wanasheria na hawaina ruhusa yoyote kutry wa civilians.
Jaji Mkuu Owiny Dollo ameshauri bunge la Uganda kuifanyia mageuzi ibara ambayo imekuwa ikitumiwa na jeshi kuwakandamiza raia na kuchafua sifa za nchi kuwa haizingatii utawala wa kisheria, demokrasia na haki za binadamu. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Jeshi la Uganda UPDF limesema wanajeshi wake walioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watatafuta mbinu ya kujiimarisha kiulinzi ili kuyazuia makundi mengine ya waasi yasitumie mwanya wa vita kuingia kwenye taifa hilo. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Hali inazidi kuwa tete mashariki mwa Kongo huku waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakiendelea kuyadhibiti maeneo kadhaa ya eneo hilo ukiwemo mji wa Goma, hali iliyosababisha Uganda kupitia jeshi lake kusema inataka kujipanga upya kiulinzi katika eneo inayofanyia operesheni zake hadi mzozo huo wa DRC utakapotulia. Uganda ina jukumu muhimu katika kanda hiyo, inafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Kongo katika mpango wa operesheni Shujaa dhidi ya makundi yaliyo na itikadi kali kama Allied Democratic Forces ADF ambalo limekuwa likifungamanishwa na kundi la Dola la Kiislamu. Lakini kando na hayo, Uganda pia imekuwa ikishutumiwa na wataalamu wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 kwa kuwaruhusu kutumia ardhi yake kupitisha silaha zake, madai ambayo Uganda imeyakanusha vikali. Katika juhudi za kutatua mzozo uliopo, viongozi na mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wame Andaa mkutano wa dharura nchini Zimbabwe kujadili hali ya Kongo na usalama wa kanda nzima. Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ndio mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo. Mkutano huo wa mataifa 16 wanachama unafanyika baada ya waasi wa M23 kuonekana kuendelea kuyadhibiti maeneo mengi ya mashariki mwa Kongo. Wanajeshi 13 kutoka Afrika Kusini na watatu kutoka Malawi waliuawa katika mzozo huo tangu Ijumaa iliyopita, wengi wao wakiwa sehemu ya ujumbe wa SADC uliotumwa mwaka 2023 kulinda amani nchini Kongo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atahudhuria mkutano huo huku mwenzake wa Malawi akiwakilishwa na waziri wake wa mambo ya nje. Wengine wanaohudhuria ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anayeongoza kundi la ulinzi la SADC. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Angola pia atahudhuria na kumwakilisha Rais Joao Lourenco. Lourenco ambaye ni mpatanishi katika mzozo huo aliyeteuliwa na Umoja wa Afrika ametoa wito tena kwa viongozi wa Kongo na Rwanda kurejea katika meza ya mazungumzo ili kutatua sintofahamu iliyopo. Rais wa DRC Felix Tshisekedi anahudhuria mkutano huo huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akiususia akisema Rwanda sio mwanachama wa SADC. Katika juhudi nyingine za kutatua mzozo huo, Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, China, Uingereza, Ufaransa wote wametoa wito kwa Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika maeneo ya mpakani mwa Kongo. Rwanda imeendelea kukanusha kuwaunga mkono waasi wa M23 na pia kukanusha kuwa waasi hao ni Wanyarwanda, akisisitiza kuwa wote ni raia wa Kongo, jambo ambalo Kongo pia inalikanusha. Huku hayo yakiarifiwa, msemaji wa ofisi ya kutetea haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Jeremy Lawrence amesema tangu kuanza kwa mzozo wa Kongo hivi karibuni, mabomu mawili yalivurumishwa katika makambi ya watu waliopoteza hifadhi na kusababisha raia kadhaa kujeruhiwa. Pia wana taarifa za mauaji ya watu 12 yaliyofanywa na M23 kati ya Januari 26 hadi 28. Pia ofisi hiyo imesema imepata taarifa ya wanawake 52 wanaodaiwa kubakwa na kudhalilishwa kingono na jeshi la Kongo na wapiganaji wa kizalendo katika eneo la Kalehe. Kuna taarifa pia zilizotolewa na serikali ya Kongo kwamba wanawake 165 walibakwa na wafungwa wa kiume wakati zaidi ya wafungwa 4,000 walipolitoroka jela la Munzenze mnamo Januari 27 wakati M23 ilipoanzisha mashambulizi yake mashariki mwa Kongo.
Alikuwa ni Amina Abu Bakari na hali jumla ya mzozo huo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini tunabakia kwenye kanda hiyo hiyo na nchini humo humo, hali ya wasiwasi inaongezeka kwenye mji wa Bukavu uliopo jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia kuwepo kwa waasi wa M23 katika wilaya jirani ya Kalehe kwa zaidi ya wiki moja sasa. Gavana wa jimbo hilo ametangaza kusimamisha shughuli za usafiri kupitia ziwa Kivu kwa sababu za kiusalama. Mwandishi wetu wa Bukavu, Mitima De La Chance, ametutumia ripoti ifuatayo.
Amri hii iliyotolewa na gavana wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki inabainisha kuwa usafirishaji katika eneo lote la ziwa Kivu umesimamishwa hadi patakapotolewa tangazo jingine. Gavana huyo anasema uamuzi wake unatokana na hali ya usalama ambayo inaleta wasiwasi kwenye jimbo la Kivu Kusini kufuatia vita vya M23 vilivyoripotiwa katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini na ambavyo kwa zaidi ya wiki moja sasa vimegonga kwenye mlango wa Kivu Kusini. Gavana Jean-Jacques Purusi anabaini kuwa hatua hii inahusu meli zote, boti, mitumbwi ya aina zote, iwe zinasafirisha watu, bidhaa au inayotumika kufanya uvuvi, hairuhusiwi kufanya kazi kwenye ziwa Kivu wakati huu. Jean-Jacques Purusi anahalalisha uamuzi wake kwa haja ya kulinda idadi ya watu na kuhakikisha usalama katika ziwa Kivu katika mazingira ya sasa ambapo anasema tishio la adui linaendelea. Hatua hii ya gavana imetangazwa baada ya M23 kuteka baadhi ya vijiji katika eneo la Kalehe katika sehemu ya kaskazini ya Kivu Kusini. Mashirika ya kiraia yameonya kuwa uwepo huu ni tishio kwa uwanja wa ndege wa kitaifa wa Kavumu ulioko kilomita 33 kaskazini mwa Bukavu na kwa jiji lenyewe la Bukavu lililotenganishwa na Goma na Rwanda kupitia ziwa Kivu na mto Ruzizi. Wakazi wengine wa Bukavu wanahofia kwamba hali hii inaweza kuhatarisha hali yao ya kiuchumi ambayo imezidi kuwa ngumu kufuatia vita vya M23 katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini na katika maeneo ya Kalehe na hata pia vurugu za kiusalama katika wilaya za Fizi na Uvira kusini mwa Kivu Kusini. Baadhi wanaeleza
Tunaona sasa ni vizuri, shi tutavumilia kidogo, huenda vita itaisha, tunarudilia tena kazi kumiti.
Itatulemea kidogo, lakini ni kwa kadiri ya kujikinga.
Chakula itatoka wilaya zingine kama Walungu, Kabare, Uvira.
Katika ujumbe uliotumwa kwa jeshi wa FARDC kwenye uwanja wa vita, naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi wa kitaifa Guy Kabombo Mwadiamvita alisema ameamuru kwamba mipango na maagizo yote kuhusu madai ya mazungumzo na M23 yateketezwe kabisa mara moja. Guy Kabombo amesema, mnajiuliza sera yetu ni ipi?
Vous vous demandez quelle est notre Je vais le dire ici, c'est faire la guerre par mer, par terre et par air que nous donner, de faire la guerre contre la tyrannie monstrueuse.
Nitasema hapa ni kupigana vita baharini, nchi kavu na angani kwa nguvu zetu zote na nguvu ambazo Mungu anaweza kutupa, kupigana vita dhidi ya dhuluma kali zaidi. Alhamisi, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric alisema Umoja wa Mataifa una wasiwasi mkubwa kuhusu hali tete Kivu Kusini, akisema una taarifa za kuaminika kwamba kundi la waasi la M23 linaelekea Bukavu. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.